Wananchi wa mtaa wa Wazo, kata ya Wazo, wameandamana kupinga ujenzi wa shule kwenye eneo la uwanja wa Panga ambao ulikuwa unatumika kwa michezo kwa wakazi wa mtaa huo. Wameiambia Kurasa eneo hilo lilimilikiwa na watu 7 walionunua miaka mingi iliyopita pamoja na vijana waliotoa nguvu zao, lakini wameshangaa wazee walionunua kuliuza bila wengine kushirikishwa, huku mkuu wa wilaya Kinondoni Saad Mtambule akisitisha ujenzi huo mpaka utakapokalika mkutano wa hadhara siku ya kesho.
Sisi sio kama shule hatuitaki, lakini wawanunue wananchi kule, wao si serikali, wajenge shule, uwanja, wache watoto wetu wacheze. Ni hilo tu. Sisi tangu mwaka 78 mimi nipo hapa, tunalima uwanja, nilikuwa mdogo wa miaka 10.
Eneo hili hapa ni eneo la michezo. Mwenyekiti anadanganya watu kwamba kuna watu waliomiliki. La shule liko Chatembo. Lipo eneo la Chatembo, na tumeomba mwaka jana tulitaka tuanze kujenga shule, wakatusimamisha. Eneo tukaenda manispaa, wakasema mwenyekiti amesema lile eneo anataka kuwekeza mtu wa kuwekeza gesi. Tukampa document, akasema kumbe ni la kwenu.
Umiliki wa hapa uligawanyika katika sehemu mbili. Moja, wazee waliokuwa na uwezo wa kutoa pesa wakatoa shilingi 70,000. Vijana ambao walikuwa ndio wengi, wale wazee walikuwa hawezi kufyeka poli hili. Hapa lilikuwa polisi, wanaliona wanalifurahia leo. Kipindi hicho lilikuwa poli hapa. Vijana wameenyeka na nyoka hapa.
Ukitaka taarifa ya kweli, nenda serikali ya mtaa, nenda kwenye kata, njoo ofisi ya mkuu wa wilaya, nenda ofisi ya mkurugenzi wa manispaa. Utapata taarifa sahihi juu ya nini kinachoendelea, juu ya hapa panatumikaje. Uliza, utapewa haya majibu. Na mimi niwaambie, tutawaletea majibu sahihi na tutawashirikisha ili muweze kujua.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa mji wa Kibaya wilayani Kiteto mkoani Manyara wamelalamikia halmashauri kushindwa kusimamia usafi, hali inayohofiwa kuwa magonjwa mlipuko kama kipindupindu na homa za matumbo yanaweza kulipuka. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wananchi hao wamesema kuwa kwa sasa hali sio shwari na kutaka halmashauri kuwa na utaratibu wa kukusanywa kwa taka hizo kuepukana na madhara. Wamesema taka kwa wingi zinazalishwa huku halmashauri ikiwa ina gari lakini hazichukuliwi kwa wakati.
Sio nzuri kwa sababu uchafu unakaa muda mrefu bila kusombwa. Kwa hiyo ni kero. Inatuasili kwa sababu unakaa muda mrefu mpaka uchafu unakuwa unatoa madudu.
Tumenunua gari la halmashauri, lakini mazingira hayako vizuri. Wasafanya usafi wapo, lakini mazingira hayapo vizuri.
Kuna magonjwa mengi, kwa tukiangalia maboksi yametawanyika. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wahusika katika halmashauri hii wanaohusika na masuala ya usafi, tulikuwa wajaribu kusimamia hili, kwa sababu sasa hivi kuna milipuko mingi ya magonjwa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kutokana na matukio ya uhalifu yakiwemo mauaji yanayofanyika barabara zinazopita katika pori la Bugurula, Nyamikoma na ile Geita Kamuhanga, jeshi la polisi mkoani Geita limeombwa kufanya doria za mara kwa mara katika maeneo hayo ili kudhibiti matukio yanayohatarisha usalama wa wananchi wanaotumia barabara hizo. Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa mtaa wa mkoani uliopo kata Kalangalala, Daniel Salvatore, wakati wa mkutano wa hadhara kwa mbunge jimbo la Geita mjini Constantine Kanyasu, huku mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba akisema tayari kamati ya ulinzi na usalama wilayani Geita wanatambua hilo na tayari jitihada za kuwasaka wanaofanya matukio hayo zimekwisha kuanza.
Tumepoteza kijana alikuwa analinda kwenye mlima wa Kukuruma, alikuwemo huyo kijana alikuwa analinda na vijana wangu. Vijana wangu wamelia sana. Alikuwa anafuata samaki ziwani, wamemuua bila sababu yote, kijana mdogo ambaye amepoteza maisha.
Yaani kama miezi mitatu sasa karibu watu wanne wameuawa. Achana na waliopigwa na kunyang'anywa mali zao. Sasa hivi watu wanaogopa kufuata samaki, wanaogopa kusafiri. Sisi tulizoea kusafiri usiku kucha. Lazima uwepo mkakati wa kudhibiti hawa watu.
Inatambua uwepo wa changamoto kwenye hiyo barabara ya Geita kwenda Kamhanga, hasa kwenye pori lile la TFS. Kama kamati ya usalama tumekwisha liona hili na tulikuwa tuna mjadala mzito siku 4 zilizopita ili kutafakari hatua gani za kuchukua kwenye maeneo haya.